Kwa lugha ya Kiebrania, hiyo lugha haleluya, si Kiingereza, si Kiswahili, sio lugha yako, ni lugha ya Kiebrania. Ni Wayahudi wanaongea hiyo lugha. Wayahudi wanapatikana Israeli, ni wana wa Israeli, wale wenye kukaa katika Jerusalem, wale ambayo unasikia Mungu amejiita na jina yao. Mungu anajiita mimi ni Mungu wa Israeli. Mimi ni Mungu wa Israeli. Mimi ni Mungu wa Yakobo. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Mimi ni Mungu wa Isaka. Haleluya. Sasa lugha haleluya, a le ni kusema tumsifu, nikitafsiri kwa Kiswahili. Ya, ukisikia ya anasema ni Mungu, yani tumsifu Mungu. Ya ni Mungu. Original name, yani lugha ya Mungu tangu mwanzo inaitwa Yahweh. Sasa Waisraeli walikuwa wanaita hiyo jina mara moja kwa mwaka, Yahweh. Sasa akisema haleluya, yani tumsifu Mungu. Sasa hapa nikisema haleluya lazima useme amen. Amen kusema iwe hivyo. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja? Lazima nifundishe ndio ujue wakati mtu anasema haleluya, unajua anasema nini. Ni sawa na kusema Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile haleluya unatumia lugha ya Kiebrania. Vile Biblia iliandikwa, ile lugha iliandikwa na Biblia mwanzo ni Hebrew language. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Ninakufundisha kitu kanisa, ninakufundisha kitu. Sasa wakati alipoandika Biblia ya kwanza kwa hiyo lugha ya Kiebrania, ikakuja ikatafsiriwa Biblia. Ikatafsiriwa ikakuja lugha ya Greek. Nyinyi hamjui wa Greek wako wapi, ukiulizwa hata hujui ni wapi. Ikakuja Kiingereza, ikakuja mpaka lugha ya Kigiriama. Kwa sababu mna Biblia ya Kigiriama ilikuja ikatafsiriwa, lakini original ilitoka pale Jerusalem. Maana manabii walikuwa Jerusalem, wakaandika na hiyo lugha ya Kiebrania Biblia. Halafu ikaanza kutafsiriwa, ikakuja ikakuja mpaka ikafikia kwa lugha yetu ya Kigiriama. Tunaweza soma sasa Biblia kwa Kigiriama na tuelewe. Ni wapi wako na Biblia ya Kigiriama hapa? Inua mikono. Iko. Na wengine mtu mmoja tu. Mngekuwa nyinyi watu wa Mijikenda mna Biblia ya Mijikenda, tunasoma hapa Mijikenda. Sasa tutakuwa tunasoma Kiswahili na Biblia ya Mijikenda hapa. Na tutakuwa tunaimba nyimbo za Kiswahili na tunaimba Mijikenda. Tutakuwa tunafanya hivyo. Kwa sababu hapa ndio kwenu. Hapa ndio nyumbani. Haleluya. Hata mimi nimeshakuwa Mijikenda kwa sababu niko hapa. Sasa lazima tufanye mambo kama sisi hapa. Haleluya. Kwa hivyo usiniite Mkalenjin, niite Mgiriama. Mpe Yesu sadaka nzuri. Sasa nyinyi nataka mniletee wazee. Nyinyi wa mama. Sioni wazee wako wapi wazee wa Wagiriama? Na leo nimejua Wagiriama kumbe wanaimbanga kumbe kicheza Kigiriama unachukua mbega unaweka chini. Wapi wazee wenu? Kwa sababu ni wamama na watoto na vijana na waona hapa. Wazee wako wapi? Sasa ni tofauti na sehemu ile nyingine yetu.
Kule kwetu ama Nakuru, wacha hata kwetu. Zile branch zetu ziko Nakuru, wazee ni wengi sana. Yaani wengi wengi. Hata karibu na shinda wa mama. Na hapa tofauti hapa ya Ugiriamani ama Chonyi, Giriama, Muduruma, Mkauma, sijui nini, hiyo yote, hiyo nyumba ya Mijikenda hiyo 9. Wapi wazee? Nyinyi wamama mnakuja kanisani mnaacha wazee wapi? Haleluya. Wapi wazee wenu? Haya, wapi wajirani? Ama wako wapi? Hawataki Mungu. Kwa sababu nina hakika nikianzia kanisa hapa, hii kanisa iko hapa, niende ingine ingine, nitakuta wamama ni wengi, wazee ni wachache. Wako wapi? Mnawacha wapi? Amuhubiri Injili? Eh? Mahali pengine ndio wazee ndio kusema wengi hata kuliko wamama. Wanafanya nini nyumbani hao Wagiriama wazee? Ni nini iko huko? Haya, wapi vijana? Sioni vijana. Rika ya kina Morris, rika ya kina huyu ndugu ameshuhudia hapa, Bwana akubariki sana. Wapi vijana? Wapi wasichana? Naona wasichana wangu hao wachache tumekuwa nao tangu zamani. Wapi wengine? Eh? Nataka mlete hii mwaka tunaingia hii. Nataka wazee wao wamejaa hapa, vijana wamejaa, wasichana wamejaa, ya Mijikenda hapa, mkuje. Kuja hapa. Kuna kitu hamjaelewa. Hebu angalia hii nyumba vile iko. Hii kanisa ni very expensive. Hii kanisa imechukua pesa mingi, ghali sana. Ukiona tu vile iko, ni kwa sababu ilijengwa ni nyinyi watu wa area ya Kilifi, watu wa kuja abudu Mungu hapa. Ni nyinyi tu Mijikenda na wageni kama sisi na wageni wengine ambao wamewatembelea, wameishi na nyinyi, mkawa convert ikakuwa wote ni wa Kilifi. Si namna hiyo? Sasa nyumba hii ilijengwa pesa mingi na hakuna wazee, wamama ni wachache, watoto ni wachache. Sasa faida gani, Mama Vivian? Eh? Na pesa mingi imejengwa kanisa hii kwa sababu ya Kilifi. Wapi hawa? Kitambo mjae hapa mpaka muende hapa juu. Mnajua hapa juu pia ni kanisa. Ikijaa hapa watu wanaenda hapa juu. Sasa nyumba expensive, nyumba imejengwa na gharama kubwa, wenye kuabudu hawako. Sasa nyinyi Mijikenda mnataka aje? Eh? Hii nyumba ilijengwa kwa sababu ya watu kuja kuabudu Mungu, na wengi wa hapa ni Mijikenda. Mnajua Mijikenda ni akina nani? Hamujui? Mijikenda ni Giriama, Mchonyi, Muduruma mpaka 7 mpaka 9. Nyinyi tu na mji kuabudu Mungu. Na kuna mtu amegharamika kujenga nyumba ya Mungu ya watu Mijikenda kuja kuabudu Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua nikisikia kwenda nyumbani kwetu huko nitaenda tu, kwa sababu ndio kwetu Rift Valley. Niache Mijikenda hapa, watoto wenu, wajukuu wenu, mpaka Yesu arudi hapa itakaa tu ikiabudiwa Mungu. Sasa hiyo mimi hata siko, nishaenda. Sasa leteni watu wakuje waabudu Mungu wapi? Hapa. Na muhubiri Injili. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Wangapi watahubiria wazee na vijana wakuja hapa? Inua mikono yako. Inua tu mikono. Ya kwamba nitahubiria wazee fulani wakuja hapa na vijana wakuja hapa. Haleluya. Kwa sababu nyinyi hamtakuwa mnafurahi ni wamama peke yake wako hapa na watoto na vijana. Mngekuwa mnaona wazee wako hapa mpaka mababu. Mababu wakuja hapa waabudu Mungu. Haleluya.
Wapi watu wa kuingia kwa hii nyumba? Hawajajaa mpaka hapa juu, hata chini hamjajaa, alafu waenda hapa juu. Tutakuwa tunahubiri, mtu akisimama hapa anahubiria wenye wako juu na wenye wako chini. Vile hii nyumba ilitengenezwa. Si mnaona stairs? Napanda ikijaa hapa, wanapanda hapa wengine. Wapi? Na ingekuwa imejaa hapa, ijae na hapa juu, hata tuende na ghorofa nyingine juu, ni kanisa pia tuweke tena. Sasa wapi wapi? Neke. Haleluya. Amen. Kwa hivyo nimefurahi, karibuni kwa jina la Yesu. Ninafurahi kwa nyinyi ambaye mnafuata mafundisho ambaye mimi ninafundisha. Na ninaamini kuna kitu mnasikia kutoka kwa mchungaji. Kwa sababu kama hakuna kitu hamungekuja. Lazima kuna mafundisho, kuna chakula anakupatia. Sasa wewe unatamani tena kusikia. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba chumvi ikikosa ladha hutupwa na watu kukanyaga chini. Kama chumvi ile tunaweka ikikosa ladha, si inatupwa, haina maana yote. Kwa hivyo kuna chumvi mnaendelea kulamba kwa mchungaji. Unasikia chumvi hiyo mafundisho inakuwa mzuri. Ndio nyinyi mnakuja. Haleluya. Jina la hiyo ingine nitasema nikimaliza kufundisha. Nataka tuende kwa maandiko katika jina la Yesu. Ndio hiyo ingine nitasema baadaye tu nikimaliza. Hii ni siku ambaye Mungu ameiumba. Ni siku nyingine ambaye Mungu amependa wewe kuwa hapa. Haleluya. Ambaye nafasi ya kusikia Mungu anasema nini ni leo. Nafasi ya moyo wako kupeana sadaka ya moyo ni siku ya leo. Ambaye leo wewe umesema ya kwamba ninajitayarisha kwenda kwa nyumba ya Mungu, ni kwa sababu kuna msukumo wa Roho Mtakatifu amekwambia nenda ukasikie neno lake. Hiyo ni Mungu amekwambia uje leo. Na akasema uwe mzima uende katika kanisani. Uwe mzima uhudhurie katika ibada yake. Ni Mungu ndiye amewezesha wewe kuwa hapa siku ya leo. Yesu akasema ombeni msiingie katika majaribu. Sasa nataka kufundisha maombi na majaribu. Yesu akasema tuombe tusije tukaingia katika majaribu. Ninafundisha kuhusu kuomba na majaribu. Kwa nini Yesu alisema ya kwamba tuombe tusije tukaingia majaribuni? Ni kwa sababu Yesu anajua na alijua ya kwamba mwanadamu mwili wake, fikira yake ni dhaifu, haina nguvu kwa sababu ya uzito wa mwili, kwa sababu mwili iko na uzito kwa mambo ya Mungu. Ndio Yesu akasema omba usiingie katika majaribu. Hiyo ndio mafundisho tunaenda kujifunza katika jina la Yesu. Kwa hivyo wenye kuandika unaandika omba usiingie kwa majaribu, kwa sababu kuna majaribu na kuna kuomba. Majaribu inakuja na kuna maombi. Mungu anataka wewe ukuwe mtu ambaye wewe uweze kushindwa na majaribu. Wakati unajaribiwa, wakati unapitia kwa mitihani ya dunia hii, mitihani ya shida, mitihani ambaye inakupatia huzuni, mitihani ya maneno ya watu, vitu inakupatia ambaye hauna raha. Amen. Some Mathayo, Matthew 36:41. Tunasoma 41 peke yake. 36:41.
Chapter 36 verse 41. Tunasoma Matthew chapter 36. Chapter ni milango, verse ni ile mistari. Nangojea mtu anisomee chapter 36 verse 40. Yeah? Aina 36 26. Yeah, 26 41. Anzia 36, soma 36 alafu ruke mpaka 41.
Amen. Matthew 26:36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa iwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja
Akaenda mbele kidogo,
ngapi? Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sana sasa mpumzike. Tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetuni. Tazama yule anayenisaliti amekaribia.
Soma 41.
Amen. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Amen.
Unaona kuna majaribu ambayo unajaribiwa. Kuna majaribu inakuja kwa maisha yako. Kuna shida ambayo inakuja kwa maisha yako. Na hapa Yesu anasema enda kwa maombi sasa ndio usiingie kwa ile majaribu. Kwa hivyo kuna majaribu, kuna shida na kuna maombi. Yesu alijua ya kwamba hawa wasipoomba wataingia kwa majaribu, kwa sababu mwili ni mzito. Amesema mwili ni mzito sana, hataki kuomba. Na mwili ikiwa mzito hataki kwenda mbele za Mungu, na ndio majaribu unapata. Ndio tunaona hapo wakati akina Petro na Yohana walipokataa kuomba, walipata majaribu ya dhambi ya kukata mtu masikio. Yesu akiwa tu akakata mtu, akapigana. Na kupigana ni dhambi. Haleluya. Ama nyinyi mnapigana huko nyumbani? Wewe unarusha shati huko, mnakamatana na jirani, mnakamatana na watu, utanijua. Mnakunja nguo, mnapigana. Kupigana ni dhambi. Sasa Petro, Yesu akiwa hapo akajaribiwa, akaingia kwa majaribu kwa kupigana. Usiambie mtu msipigane, msio watu wa kupigana kule.
Wewe mtu umeokoka, wewe huwezi pigana, huwezi tusi, usitusi mtu, usiwe na matukano, hiyo ni majaribu umeingia. Na ndio anasema ya kwamba ukiomba hiyo yote haiwezi kukuja, huwezi kuingia kwa majaribu, kwa sababu kuna maombi umeomba na Mungu anakusaidia. Mungu anaondoa majaribu haya kwa sababu umeomba. Mungu anakuokoa na majaribu mbaya kwa sababu umeomba. Na ndio Yesu aliwapeleka milimani waombe kwa sababu kulikuwa na majaribu mbele. Lakini Petro na wale wengine hawakuweza kuomba. Nini ilifanyika? Walipigana. Ama mjui walipigana? Walipigana. Walitoa kisu, akakata mtu sikio. Sasa ni hata ni vizuri alikata sikio. Alikuwa anataka kukata kichwa, kisu ikaenda kwa masikio. Angekata kichwa angeua. Si ndio? Wewe unafikiria Petro akitoa kisu alikuwa anataka hiyo watu wapone ama wakufe? Inua mikono yako, haleluya. Alikuwa anataka waue wote na kisu. Kutoa kisu, na Yesu yuko hapo. Kumbuka Yesu yuko hapo na anatoa kisu. Nini ilifanyika? Walikosa kuomba. Walikosa kuomba. Wakaingia kwa majaribu. Na Yesu alisema ya kwamba ombeni msije mkaingia kwa majaribu. Kwa sababu hawakuwa katika roho. Hawakuwa katika maombi. Hawakuwa na msaidizi. Wakaingia kwa majaribu. Wakaanza kuleta kisu, panga. Wakapigana kimwili. Yesu akiwa hapo. Sasa wewe utapigana kimwili na Yesu yuko hapo. Anakuona tu vile unafanya. Lakini ukiomba wakati wa maombi, wakati umeingia kwa maombi, hiyo vita hakuna ndani yako kwa sababu kuna Roho Mtakatifu inakuingia. Sababu umeomba sana. Ndio Yesu akawaambia ombeni msiingie katika majaribu. Hii maombi ambayo tunaomba inakusaidia kwa maisha yako. Usipoomba wewe unaingia kwa majaribu. Utaingia kwa majaribu ya wizi, hata utakuwa mwizi. Kwa sababu uombi, roho ya wizi itakuingia kwa sababu ina nafasi ndani yako. Ama unafikiria ni ngumu wewe kuiba kama wale wengine? Si ngumu. Wewe unaweza kustukia kwamba umekuwa mwizi, unaanzia mayai kwanza kuiba. Mayai niende nikaange. Spirit ya wizi itakuingia kwa sababu iko nafasi katika roho yako. Roho Mtakatifu hakuna huko. Unaanzia kuiba kitu, unaanzia kwanza kudanganya na pesa. Sikupewa hii pesa, nilipewa hii. Tayari umekuwa mwizi. Spirit ya uwizi, ile roho ya uwizi, wale wanaiba wana roho. Haleluya. Ile ni roho inaingia mtu. Hata wale wanapigana ni roho ya kupigana iko ndani ya mtu. Haleluya. Roho hiyo inaingia ndani ya mtu ya kupigana, hasira mbaya. Kidogo umeongea na mtu, hasira iko juu, umetoa kitu umemgonga, ni spirit inaingia. Lakini kama ungekuwa kwa maombi, hiyo hakuna yani ile akitaka kuingia, Roho Mtakatifu iko. Na ndio Yesu akasema ombeni msiingie kwa majaribu. Maombi ukiomba hautaingia kwa majaribu kwa sababu spirit ya Mungu, ile roho ya Mungu iko ndani yako. Hautatenda dhambi kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yako na umeomba Mungu iko ndani yako. Anaondoa ile majaribu, anaondoa mambo mabaya, anaondoa vile vitu ilikuwa inakuja kwako, anaitupilia mbali kwa sababu wewe uko na Roho Mtakatifu ndani yako. Na ndio Yesu akasema ya kwamba ombeni msije mkaingia katika majaribu. Wale wa jamaa wakasikia uzito sana. Alipoambiwa wale waaskari wameingia kushika Yesu, walitoa makisu yao kuanza kupigana. Yesu akamwambia, hii hapana, hii si yangu. Ninaweza itisha ufalme Kubwa, jeshi kubwa kutoka juu. Na kwa sababu Yesu alikuwa ameomba, anataka kufundisha mtu hapa, na wale wengine walikosa kuomba. Sasa wale waskari walipokuja kumkamata na wakuu wa makuhani, wakamuuliza Yesu. Yesu akawauliza, mnatafuta nani? Walisema nini? Tunamtafuta Yesu. Kwa kusema tu hivyo, kwa sababu Yesu alikuwa ameomba, Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake. Kwa swali tu kwa namna hiyo, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu. Wakaanguka wote kwa kusema tu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Yesu akachukua ile sikio ya ile askari, ilikuwa ni askari, akarudisha mali ilikuwa na akapata kupona. Sasa miujiza ilianza kutendeka wakati Yesu alipokuwa anashikwa, kwa sababu alikuwa ameomba Mungu na aliomba kabisa mpaka nguvu za Mungu zikamuingia. Kwa hivyo kuna majaribu na kuna kuomba. Wakati unaomba ndio majaribu inaondoka kwako. Wakati unaita Mungu ukiwa kwako, mahali ulipo, kwa barabarani, na ndio ulinzi ya Mungu inaendelea kukua ndani yako, kwa sababu umeitisha nguvu za Mungu, umeitisha silaha kutoka juu, umeitisha jeshi kutoka juu, inaanza kukulinda. Unapopita hakuna chochote itakugusa, kwa sababu wewe umeomba. Hautaingia kwa majaribu, hautajaribiwa. Usijaribiwe usije ukatenda dhambi. Ukikosa kuomba utajaribiwa ukatenda dhambi. Hata unastukia wewe ni mwenye kutusi, alafu baadaye unasema na mimi sijawahi kutusi mtu. Ni kwa sababu nafasi ilipatikana kidogo ya ile roho ya kutusi ya shetani kaingia ndani yako. Kazi yako ni kuongea vibaya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Petro alikosa kuomba, akaingia kwa majaribu, akatenda dhambi. Usitende dhambi kwa kuingia kwa majaribu. Unajaribiwa, unaingia kwa dhambi. Hata ile mambo ambayo hukutaka unaingia. Ni kwa sababu ya kukosa kuomba. Yesu akasema, kesheni muombe msije mkaingia kwa majaribu. Yesu akawa amekaa kando. Petro kwa sababu hakuomba, akatoa kisu yake ama panga yake, amenoa. Sijui alinoa usiku ama alinoa saa ngapi. Akasema nitapiga hii maskari niue kama atashika Yesu. Yesu anasimama anamwangalia. Hata ni bahati angekata singo singe. Hiyo mimi nacheza na Petro. Petro alikuwa mtu strong. Mwanaume alikuwa anavua samaki. Ni mbaharia. Strong, amekula samaki, alikuwa amekula samaki. Wewe unacheza na hiyo mtu wale wa kunini? Wale wa kuvua samaki. Nilikuwa ni Petro. Sasa alikuwa na mwili strong. Sasa angekata singo. Lakini uzuri Yesu alikuwa hapo, angeirudisha hiyo kichwa ingie na aendelee. Kwa sababu Yesu ni mponyaji. Amen. Kwa hivyo wewe uombe usije ukatenda dhambi ukaingia kwa majaribu ambaye hukutaka kuingia. Kwa hivyo Mkristo anatakiwa aombe asije akaingia kwa majaribu. Nimesema ya kwamba unaweza jikuta wewe ni mwizi na hukuwa mwizi. Ni kwa sababu kuna nafasi kidogo haukuomba. Wewe ni mtukanaji. Wewe ni mharibu, unaharibu. Umejikuta kwa mambo ambaye ni mbaya. Ni kwa sababu hukuomba. Kwa hivyo kuna majaribu na kuna kuomba. So ukiomba ile majaribu inatoka. Na kama hakuna majaribu huwezi kuingia kwa dhambi. Unakuwa mzuri mbele za Mungu. Ni kwa sababu ya maombi. Ni kwa sababu mtu wa Mungu unatakikana wewe kuomba Mungu usije ukaingia kwa majaribu. Hata yale unaongea, hata vile unatembea, hata katika maisha yako hautaingia katika majaribu. Majaribu inaleta dhambi. So wakati wewe ukiomba, ukitembea ukiomba, si hapa peke yake kanisani, lazima unaomba kila mahali, hata nyumbani. Wewe ukifanya kazi zako unakuwa kwa maombi. Hiyo ni mtu ambaye ni mtu Mkristo, Ni mtu anajua Mungu. Haleluya. Yesu akasema ombeni msije mkaingia kwa majaribu. Majaribu inaleta dhambi. Petro akatenda dhambi kama Yesu anasimama, kwa sababu alisema ombeni, akasema mwili ni mzito. Anataka, roho inataka, lakini mwili inakataa, kwa sababu mwili ni mzito. Hataki mwili, hataki wewe uende mbinguni. Nataka ujue hivyo. Hii mwili uko naye hataki wewe uingie mbinguni, lakini roho inataka wewe uende mbinguni, kwa sababu mwili ni wa hapa kwa mchanga na roho ni wa huko. Haleluya. Ndio unasikia Yesu atakaporudi tutabadilishwa. Hii mwili itabadilishwa, uvae ingine ya huko. Hii inabaki. Sababu hii ni wa hapa, ni ya udongo. Hiyo mwili unabeba ni hapa. Na ndio hataki roho iende huko. Tutakaposikia tarumbeta. Haleluya. Amen. Mwili itabadilishwa tukimlaki. Tunavalishwa ya huko. Mwili ambaye haina dhambi. Mwili ambaye ni safi, ambaye si udongo. Amen. Kwa hivyo wakati tuko na mwili ya udongo, ni lazima roho yako iombe iende kwa Mungu, ndio usije ukaingia kwa majaribu na ukatenda dhambi. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hivyo kuna maombi unaomba na kuna majaribu, kwa sababu majaribu inaleta dhambi. Kwa kujaribiwa unaleta dhambi, inafanya utende dhambi. So Yesu akasema ombeni msiingie kwa majaribu, kwa sababu alijua ya kwamba ukijaribiwa unatenda dhambi. Kwa hivyo ukiwa na maombi, ukiwa umejawa na maombi, umejawa na Roho Mtakatifu, ile majaribu ikija haina nafasi kwako, inaondoka. Yesu anaondoa. Kwa sababu una nguvu za kukemea, una nguvu za kuondoa, una nguvu za kuharibu, una nguvu za kubomoa. Ile majaribu isikuletee dhambi. Yaani majaribu isikuletee nini? Dhambi. Amen. Unapoona hapo akasema ya kwamba roho inataka, roho inataka, lakini mwili ni mzito. Haleluya. Mambo ya Mungu ni roho, nafsi yako inataka. Sasa wakati umeomba unashinda mwili. Lazima ushinde mwili. Mtu wa Mungu ushinde mwili, roho ishinde mwili, ili uweze kurithi ile ufalme. Ni kwa sababu utashinda mwili kwa sababu ya maombi, ya kupiga magoti. Unaomba kabisa. Hata nyumbani unaomba kabisa. Lazima uombe ndio ushinde mwili. Hii mwili inataka mambo mingi. Inataka mafuta, inataka marashi. Hata umejipaka, umeoga kwanza, asikii. Anataka upambe kabisa. Umepaka mafuta ya Vaseline, anataka ingine kichwa. Haijatosha, anataka marashi. Unaona hii mwili? Bado ujiweke hiyo ni mwili bado anataka. Mwili ina mambo mingi. Anataka mambo ya hapa. Lakini ukiomba Mungu ujawe na Roho Mtakatifu, unaanza kujenga ya mbinguni. Unaanza kuwa na mambo ya mbinguni kwa sababu ya maombi, ili usije ukaingia kwa majaribu. Nimesema majaribu inaleta dhambi. Usije ukajaribiwa ukaingia dhambi, kwa sababu mnajaribiwa. Mtu anaweza kuja akakutusi tu, unasema huyu mtu yeye ananitusi kwa nini? Badala wewe kukasirika, kwa sababu una Mungu, huwezi kasirika. Haleluya. Kwa sababu kuna Mungu ndani yako. Amen. Juzi nimeenda Last week nimekuwa nikitembea naenda Mombasa. Mtu mwingine akanitusi na ajui mimi ni nani. Amekuja na pikipiki amebeba mwingine. Akasema, wewe endeshaje gari? Wewe. Akaongea mambo mingi. Sasa kwa sababu gari iko tinted aoni nani. Sasa ilibidi niteremshe ile kioo ndio nimuone vizuri anione. Wewe. Nikaangalia kuna nini kwa huyu? Nikamwambia kuna nini? Wewe ni bangi tu. Unajua watu hii barabara ina bangi mingi na ina unga, ina cocaine, ina bangi, ina kulevya, ina kuna mogoka, kuna nini ingine? Kuna mogoka, kuna miraa, kuna chang'aa, kuna kila aina kwa barabara. Kamwambia kuna nini? Kasema wewe ni mtu mbaya sana. Nikamwambia unanijua? Wewe. Wakaenda. Nikamwambia nyinyi endeni. Unaweza tusi mtu mjui? Hujui ni nani? Kijana mmoja amekuwa huko Nakuru. Nataka nalete hii ndio muelewe majaribu ulete dhambi. Akakuta msichana mmoja kamekaa kwa barabara, akamwambia wewe msichana, ako kwa lori yake. Wewe unaringia nani wewe? Nitakuchapa. Ile msichana anamwangalia. Msichana anamuuliza ni nini? Msichana akachukua simu yake akapiga. Huyo msichana aliona ni msichana, kumbe alikuwa ni OCS. Kasichana kadogo tu kanaanza kumchoka kwa sababu ako kwa raia, hayuko kwa uniform. Kwa sababu aliona ni msichana tu kawaida, kumbe ni OCS. Ana station yake ya polisi. Kapiga simu, Land Rover mbili kakuja. Kasema fuateni ile gari, mshike ile watu wamenitusi. Ile watu wakaenda kukamatwa, wakafikishwa kwa station. Hata ni watu nawajua. Baada ya hao kutoka kotini niliwaambia mlikuwa mnafanya nini? Hata tuliona tu msichana hapo, tukachokosa chokosa msichana hapo. Wakaenda kotini na walifungwa jela kwa sababu waliona kasichana tu, akadharau kwa sababu ni msichana. Kumbe ni OCS, ni mtu wenye mamlaka. Mnaona? So majaribu ulete dhambi. Usije ukadharau mtu. Hata ukiona mtu amekaa tu, usidharau mtu, hujui ni nani. Hata kesho yake itakuwa ni nani huyo mtu. Huyo mtu ambaye unaona anavaa slippers, kuna wakati atakuokoa mahali, utamkuta mahali. Usidharau mtu yeyote. Haleluya. Kwa hivyo unaomba usije ukaingia kwa majaribu. Sasa wewe ukitusiwa nini utafanya? Utaanza kupigana? Ningeweka gari kando nikamwambia wewe kijana kuja hapa, hujui mimi ni nani, nianze kukunja, unanitusi kwa nini? Nianze kushika? Hapana. Kwa sababu alinitusi hajui hata ni nani. Mtu anapita barabarani na gari hujui ni nani. Ni kwa sababu ya ile dhambi yako naye. Ushetani iko ndani yake ya mtu. So unaomba usije ukaingia kwa majaribu. Nikaangalia tu huyu wachana na huyu tu. Na mimi nina uwezo ya kumwambia OCS ya wapi kuja shika hiyo mtu. Kaangalia hii, wachana naye tu. Cha hii sasa hii nini? Achana na hizi. Ni mtu bangi watu. Ninafundisha juu ya majaribu, usije ukaingia kwa majaribu katenda dhambi. So unaweza kutusiwa na mtu ukatenda dhambi. Ukaambiwa kitu na mtu ikakufanya uingie kwa dhambi. Haleluya kanisa. Omba ili usije ukaingia kwa majaribu.
Mambo kidogo inaweza kukufanya wewe kutenda dhambi na usione Mungu, usione ufalme wa Mungu. Ninafundisha mtu katika nyumba, kuna mtu anasikia, ili usije ukaingia majaribuni pale sokoni. Wakati uko kazi yako, uko sokoni, uko busy kwa mambo yako ya kutafuta mkate wa kila siku, majaribu unajaribiwa, usije ukaingia kwa majaribu mbaya. Ni lazima wewe uwe katika maombi kila siku, unaomba Mungu, sivyo? Usipoomba, umetoka nyumbani, omba. Ukiwa barabarani unaomba, usije ukaingia kwa majaribu. Sababu usipoomba unaingia kwa majaribu. Unajikuta huko kwa dhambi, na wewe si huko mwenye dhambi, unajikuta kwamba tayari nimeingia kwa dhambi kwa sababu wewe hukuomba. Yesu akasema muombe nyinyi msije mkaingia majaribu. Wewe utaanza kupigana. Tuanze kusikia ile dada wetu wa kanisani alipigana. Tunakuja police station, kwa sababu wewe ukishikwa mimi nitakuja police station. Nikiambiwa nakuja kukuangalia police station. Niulize huyu dada wetu huyu wa kanisani alifanya nini? Nikiambiwa alipigana ni mbaya. Heri niambiwe ya kwamba wewe ulishikwa bure, hata niko na nguvu ya kuongea na polisi ya kwamba wachilia huyu, ni nini tuongee, eh? Lakini nilisikia wewe ulirarua watu na panga, ulirarua watu na kuni, ukapigana. Na sisi ni watu wa kanisa, utatetewa aje kwa polisi? Na ndio ulipigana ama wewe ndio uliiba? Polisi atauliza, pastor, huyu ndio mshirika wako? Nitamwambia ni mshirika. Akasema hapana. Polisi akasema huyu ni mwizi, tumemshika kwa sababu ameiba. Tutakutetea namna gani? Eh? Tunataka kuja kwa polisi kwa sababu umeshikwa bila makosa. Sasa sisi kama kanisa, kama pastor, kama wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, tunakuja kukufungua kwa ile cell. Tunaambia polisi, achilia mtu wetu ajefanya makosa. Hiyo ndio tunataka. Lakini tuambie alipatikana na wizi. Na ni mshirika wa kanisani. Tutakutetea namna gani? Tutatoroka. Lakini wacha tukuje tukufungue kwa jela tukiwa na confidence, tukiwa tunajua kwamba wewe umewekelewa hiyo maneno au kutenda, na kweli haukutenda. Tutakuja kusema achilia huyu mtu, hakutenda mambo haya. Halafu tunakuja kama kanisa na kushukuru Mungu, kwa sababu pia kushikwa ni majaribu. Hata kushikwa na polisi ni majaribu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kuna mtu nafundisha hapa kuomba na majaribu, na majaribu inaleta kutenda dhambi. Ukijaribiwa usitende dhambi, usikatae kusema sitendi hayo. Yesu akasema imeandikwa kwamba usimjaribu Mungu wako. Nataka msikie mafundisho alafu nimalize. Shetani alimjaribu Yesu, na ndio nawaambia ya kwamba kujaribiwa inaleta dhambi. Akapandishwa juu ya nyumba na shetani, akamwambia hebu ruka chini, kwa sababu imeandikwa, na imeandikwa kweli, malaika atakushika usivunjike. Hiyo ni shetani anamwambia Yesu, anajaribu Yesu. Yesu akamwambia imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Tumpe Yesu sadaka mzuri hapo. Hiyo ni majaribu ya kwanza. Majaribu jingine ambayo Yesu alijaribiwa, akaambiwa wewe uko na njaa, badilisha mawe, una uwezo ya kubadilisha mawe hiyo mkate ukule. Yesu akajibu shetani aje? Imeandikwa mtu hawezi kuishi kwa nini? Kwa mkate. Yesu alishinda majaribu hapo. Yesu akashinda majaribu na hakutenda dhambi kwa sababu ya majaribu. Kwa hivyo omba usije ukaingia kwa majaribu ukatenda dhambi.
Amen. Haleluya. Nataka msikie mafundisho hii ili kusaidie watu wa nje wasije wanasikia hii mafundisho hii, kwa sababu si nyinyi peke yenu. Hawa hii kamera inapatia dunia hii maneno naongea hii. Wanaangalia, nikienda kuangalia kwa YouTube naona watu ile wanafuata hii mahubiri ambayo nahubiri hapa. Nyinyi ambaye tuko na nyinyi hapa ni lazima mfaidike kwanza, mfaidike kabisa kabla ya ile ya mtandao ile, sababu kuna watu wanafuata wanaangalia, alafu naweka like, hiyo nimelike, na hayuko hapa, hata hatujui wako wapi. Sasa wewe ambaye uko kwa madhabahu hii lazima ufaidike kwanza. Haleluya. Ujue ya kwamba unaomba kabisa. Unaomba. Yesu akaomba mpaka jasho yake ikawa kama nini? Kama damu. Si kuomba ile kidogo, unaomba kabisa ili utiwe nguvu. Haleluya. Na ukisikia kwamba kuna udhaifu ya kuomba, kwanza unaanza kuimba. Anza kuimba kwanza, uimbe kwanza, anza kusifu, anza kusifu. Karibisha Roho Mtakatifu. Ndio ifunguke, inafungua anga. Unaanza kusifu. Ukiwa nyumbani, ukiwa barabarani, inafungua ile anga, unasikia sasa ninaweza kuomba. Na wakati unaimba nyimbo za kusifu, Mungu anakaribia, anasikia kwa sababu anapenda hiyo. Yaani unatafuta kitu ambaye Mungu anapenda. Mungu anapenda kusifiwa, anapenda sifa, anapenda kuabudiwa katika nyimbo. Naongea kuhusu nyimbo. Anapenda kuabudiwa katika nyimbo, anapenda kusifiwa katika nyimbo. Sasa ukishaimba, anaanza kukaribia. Zile Mungu anakuja kwa sababu ya hiyo nyimbo unaimba. Anaanza kukuja. Sasa akikuja, ile Roho Mtakatifu inakusaidia sasa kutamka maneno ya kuomba. Unaanza kuomba, unapenya sasa. Amen. Ili tusije tukafanya dhambi kwa sababu ya kukosa maombi. Wakati mwingine unataka kuomba hivi, unasikia ikuji maneno, mawazo iko mbali. Anza kuimba. Anza kuimba. Anza kulete Mungu karibu katika nyimbo. Lete Roho Mtakatifu karibu katika nyimbo. Yeye anashuka kwa sababu umelete kitu ambaye anaipenda, anasikia. Haleluya. Amen. Ili usije ukajaribiwa ukatenda dhambi. Omba ukiwa nyumbani, omba ukiwa kazini, ukipata nafasi kidogo utenge maombi mahali unaweza omba, unajiombea wewe mwenyewe, unajiombea wewe mwenyewe, na Mungu anakuja mahali wewe uko. Hata unaanza kuombea na watu wengine. Amen. Huko huko wewe ndio msaada, wewe unaanza kusaidia watu wengine huko kuomba. Unaombea watu wengine, unaombea wagonjwa wanapona, unaombea viwete wanatembea, wenye hawasikii wanasikia, kwa sababu wewe tayari nguvu za Mungu zimekushukia. Hii mambo lazima wewe ufanye, unaanza kuombea watu huko. Amen. Kwani unataka mchungaji afanye hiyo peke yake na wewe huko? Anza kuomba huko, ukiombea watu, unahubiria watu maombi ya toba, watu wanaokoka, umeshamuombea, basi wewe lete kanisani huyo mtu. Ushamaliza kazi huko. Inabaki pastor aenda ampatize. Wewe ulimaliza, ulifanya hiyo kazi huko. Umeombea mtu mgonjwa akapona, unatuletea ushuhuda hapa. Mungu alitenda maajabu, nilienda nikaomba mtu akapona. Tunaanza kushangilia Mungu hapa. Ulimaliza hiyo kazi kitambo. Unatuletea tu ushuhuda na sisi tunashangilia. Wewe unataka nani afanye hiyo kazi? Na Mungu amekuita wewe. Hiyo mahubiri wewe unataka wewe uhubiri. Hiyo ni kazi ambayo Mungu amekuita kuombea watu. Kwa sababu wewe ni mtu muombezi. Nataka nyinyi muwe watu wa kuomba sana bila kuchoka. Hii tutaanza kubadilika. Na mimi nakwambia tukiendelea na maombi kufikia mwezi wa 6 tutakuwa watu tofauti sana next year.
Tutakuwa watu ambao ni tofauti hata kimaisha. Haleluya. Na hiyo maombi itatutoa mahali tuko kwa shida, hata tunaenda mahali pazuri. Haleluya. Tunabadilika kwa sababu ya kuita Mungu kila wakati. Na tusiingie kwa majaribu, akatuletea majaribu yakatuletea dhambi. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa nini shetani aliona ajaribu Yesu? Kwa sababu alijua ako na njaa. Yesu alikuwa amefunga bila kula chakula siku 40 usiku na mchana. Shetani anakujaribu kwa ile kitu anaona wewe uko nacho. Anangojea wakati wewe unahitaji pesa, wewe unawekewa na mtu pesa hapo kwa M-Pesa. Unasikia simu yako tit. Hauna unga, hauna mafuta kwa nyumba. Oh, guy. Hauna nini, iko njaa. Unasikia message kwa simu yako tit, tit. Kuangalia ni 10,000. Mtu ametuma wrong number. Mkristo wrong number 10,000, na hakuna unga nyumbani, hakuna chochote nyumbani, mlilala njaa. 10,000 wrong number, ametuma kimakosa ikaingia kwako. Ile mtu akapiga simu. Oh, hello. Oh, pole, nimetuma kimakosa, nilikuwa natumia mtu ikakuja kwako, nirudishie tafadhali. What do you do? Utafanya nini? Na uko na njaa. Watoto wanalia, tunataka chakula. 10,000 tayari imekuja. Na huyo mtu hakujui na wewe umjui, pesa zimeingia. Mtu wa Mungu. Ombeni msije mkaingia kwa majaribu. Kwa sababu utaingia kwa majaribu ya kutoa hiyo pesa na unatuma mahali haraka haraka na kuzima simu. Hiyo ni dhambi. Umejaribiwa ukaingia kwa dhambi. Haleluya. Utarudisha hiyo pesa na wewe uko na njaa. Watoto wanakuangalia wamelia, hata tangu jana hawajakula. Ulijaribu kupika chai rangi, chai rangi kakataa, hata mchicha hakuna. Na kuna wrong number imeingia 10,000 na inatakiwa hiyo 10,000 urudishe kwa mtu mjui. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Lazima mtu wa Mungu unafanya haki, unasema nakurudishia pesa zako. Yeye akiwa mtu aone shukurani ile atakukuachia, asema chukua hiyo. Hiyo ni ngumu. Hiyo. Hebu pigieni Yesu kwanza sadaka nzuri. Hiyo. Usije ukaiba. Usije ukajaribiwa kwa hiyo. Ni maombi. Unajaribiwa kwa pesa wakati wewe uko na njaa, ni shida. Yesu akajaribiwa kwa sababu shetani alijua ako na njaa, alikuwa na njaa ya 40 days, akajaribiwa na njaa. Na wewe shetani anaweza kukujaribu kwa vile wewe uko, analeta kitu karibu na wewe, iko karibu na wewe, analeta hiyo, akwambia fanya, badilisha hii, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kama tunaomba, hatutaingia kwa majaribu.